Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ambacho kimetokea. Nimetoka kuletea story kwamba Esma Platnumz bwana aliweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz Baila, na kile kipande cha kwamba kama unanipenda sana umaarufu weka mbali na hizo nyumbani za mama hivyo usiwaze madale. Sasa Esma Platnumz akaja akaandika kwamba ninawakumbusha tu nyumba ni za mama Dangote, ninawakumbusha tu nyumba ni za mama Dangote. Watu wengi wakamvaa Esma Platnumz kwa matusi na nini, wakidai kwamba ana wivu na wifi yake, ni anamtreat wifi yake kama mke mwenzake. Sasa baada ya kuwa watu wamemshambulia sana Esma Platnumz baada ya kuposti ile video na watu wakahisi kabisa kwamba kamtumia Zuchu au kamwandikia Zuchu eti kwamba labda kaolewa akitegemea kwamba atarithi mali, atarithi majumba hayo manini. Esma Platnumz anasema niwakumbusha tu kwamba nyumba ni za mama Dangote. Baada ya kuwa amevamiwa kwa matusi mengi, Esma amekuja kuwajibu wale wote timu Zuchu ambao wamemtukana kwamba bwana akae kwa kutulia, apambane na mume wake, atafute vitu vyake, sio kukalia vitu vya kaka yake. Wifi ananongwa, Yuda msaliti, Iskarioti na vitu kama hivyo. Amekuja hapa na kusema kwamba guys, ifike mahala mnitue jamani, mimi sio wa kwanza kuwa na wakaka jamani, mnikome, sitaki kabisa, mpaka kuna muda na juta, bora tungezaliwa wanawake. Naomba kama hamnaga vya kuandika ili mpate kiki zenu, mnitoe kwenye ujinga wenu. Ukisema hivi umemsema mtu, ukiimba hivi umemuimba mtu. Nimeamua kuishi maisha yangu, naomba mniache na maisha yangu please. Kila mtu ana maisha yake. Naona mungekaa chini mkafuatilia maisha yenu kwanza. Nimewahama, niko zangu Snapchat, mnanifata huko huko. Gosh. Akaendelea kwa kusema ifike wakati mjue mipaka yenu, mwisho wapi. Unampenda mtu msapoti, humpendi mtu mwanifollow. Hivyo yani. Wengine tushazeeka, tuna watoto wakubwa tu. Hata hizo nguvu za kuchambana na watoto wadogo hatuna. Maana wengi mnaochamba humu ni watoto wageni wa Instagram. Mmekuja juzi tu, mnabwata bwata hovyo. Timu za kuchamba zilikuwaga timu Wema, timu Zari. Mtu mzima anakuchamba, ukimview anakuzidi maisha, anakuzidi akili, kashaonja chumvi. Lakini nyie ya watoto mnachamba au mnabwata? Hebu nikomeni kwanza, hebu mnikome kwanza, wote wanafiki tu. So huyo ni Esma Platnumz ameweza kuwajibu wale wote ambao wameweza kumshambulia kweli kweli, kwamba bwana kwa nini adhani kwamba Zuchu yuko kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya mali. Na hii ni baada ya Esma Platnumz kuwa ameposti hii video hii.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbali, nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale.
Unaona bwana kwamba kama unanipenda sana umaarufu weka mbali, na ile nyumba ni ya mama, hivyo usiwaze madale. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wakamchamba kweli kweli, kama huyu hapa akasema kwamba Diamond kafanya kama yule footballer wa Morocco, mali zote aliziandika jina la mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba anamtaka kakake huyo si bure. Mtoto anasema Zuchu mtoto Khadija Kopa, mamake ni mpambanaji sana kidogo chao. Yakasema pia kwamba huyu naye akumbuke ana watoto wa kike.
Yakasa kwamba unateseka ukiwa wapi? Kwani hizo nyumba Esma Platnumz ikasema Zuchu wala Zuchu hana nyumba. Zuchu ana akili zake, msijichoshe. Mbona mnahangaika sana na Zuchu? Watu wazima hovyo kweli kweli. Kwani mnataka kumuua Mondi? Kawaambia anakufa. Huyu akaja akasema kwamba katafute zako na mumeo Esma Platnumz, vya kakako sio vyako. Yakasema kwamba mawifi walioshindwa ndoa zao na kuingilia ndoa za makaka yao ama kaka zao huwa mnatabu sana, mnaongoza kushinda uchi nyumbani, sijui shida huwa ni nini. Yakasema pia kwamba huyu dada kuna siku atamani kutoka na kakaka ise. Hivi Zuchu ana njaa ya nyumba kweli? Hebu mwambie kakako akuoe wewe basi ili roho yako itulie. Kwani Diamond Platnumz anatengeneza pesa zake? Kwani Diamond Platnumz anatengeneza pesa zake kwa ajili ya ndugu zake ama kwa ajili yake na familia yake? Anasema kwamba kila mtu ashughulikie bwana wake, ama wako ni dume suruali. Anasema ndio maana umemkalia kakako kamba, anasema kwamba kaa mbaya sana wewe. Yakasa pia kwamba dada, nimeposti nguo zenu kali sana, okay? Yakasa kwamba mimi nilijua za kwake. Yakasa kwamba kweli maneno kuntu, usimnyanyase mtoto wa watu. Mali si kitu ndugu yangu, utazitafuta mwishowe unakufa, unaenda kula kwenye mwanandani wako. Anasema kwamba ulivyotafuta duniani utaviacha hapa hapa. Kwa hiyo mambo yote ya kipuuzi tu hayana faida yoyote. Yakasema kwamba Zuchu hawezi kuwa na nyumba kwa pesa zake mwenyewe mpaka sasa. Kwani Zuchu hawezi kuwa na nyumba kwa pesa zake mwenyewe mpaka sasa? Yakasema pia kwamba hivi wewe mama, hivi wewe na mama yako mnataka huyu Mondi aoe mwanamke wa aina gani? Maana da inasikitisha sana, ni aibu kwa maisha haya sasa hivi du, mnachosha sana nyie. Yakasema kwamba King'ang'a kalazimisha ndoa, atajuta, ataondoka na mali zote ataziacha. Yakasema pia kwamba sasa mnaotukana Esma Platnumz ina maana hamjui kama hiyo nyimbo ni ya Diamond. Hivi nyie team Zuchu uwaga ni wagonjwa wa akili ama mnalipwa bei gani? Ama mnatukana watu kiasi mpaka mnatukana watu kiasi hicho? Yakasema kwamba asante sana Mama Dangote, kwani wewe utapata sana tabu kumlea mtoto wako, shika kamba mama. Okay, asante sana Mama Dangote, kwani wewe ulipata sana tabu kumlea mtoto wako. Okay. Yakasema kwamba sisi tupo na yeye mpaka tuone anatolewa uso. Yakasema kwamba Uswahili tabu sana ise. So what ushamba, so what ushamba tu. Yakasema pia kwamba mwenye ndoa sio mjinga, anatengeneza pesa yake.